Nao ambao bila shaka wote leo ni series ya 7, inasema ELIYA na ELISHA wa Ufalme wa Kwanza na Ufalme wa Pili ulikuwa ni mchoro wa ELIYA awamu ya 4 na ELIYA awamu ya 5 katika Injili ya watu wa mataifa. Ujumbe ambao leo ni series ya 7, ELIYA na ELISHA wa Ufalme wa Kwanza na Ufalme wa Pili wa Agano la Kale ulikuwa ni mchoro au ulikuwa ni unabii wa ELIYA awamu ya 4 na ELIYA awamu ya 5 katika Injili ya watu mataifa, katika Injili ya watu mataifa. Tuliona katika series ya 6, tuliona mahesabu ya kiroho na namna Mungu alivyoyaweka kuelekea mojawapo ya siku za mwisho. Iliwaeleza kwamba ELIYA awamu ya 4 ambaye alikuwa ni William Marion Branham na ELIYA awamu ya 5 ambao bila shaka yote anatokea barani Afrika kuelekea mojawapo ya siku za mwisho. Niliwaambia hawa maelia wawili wao ni watu wa mataifa. Watu wa nini? Ni lazima watokee upande wa mataifa. Yule wa flip chart ashike tu, tuendelee katika michoro. Hawa ELIYA wawili bila shaka yote ni lazima watatokea upande wa watu wa mataifa bila shaka yote. Barabara vizuri. Lazima watokee upande nini? Nataka nifafanue kidogo kwa wale ambao ni wageni ili waweze kulipata katika mahesabu ya kiroho. ELIYA awamu ya 4. Sasa tunasema ELIYA awamu ya 4, awamu ya 4, sawa? Ambao huyu ni William, tuliona jana bila shaka yote. William, sawa? Marion. Bila shaka yote tuliona kwamba huyu ni William Marion nani? William Marion Branham, bila shaka yote, sawa? Niandike vizuri ili William Marion nani? Branham. Huyu alitokea nchini Marekani, Marekani. Barabara nzuri. Huduma yake ilianza mwaka 1933 mpaka mwaka 1965. Umeelewa vizuri? Huduma yake ilitumika au alitumia yule mfunuzi wa mambo ambaye ni Yesu, alitumia umbile hili kuzungumza na ulimwengu. Alitumia muda wa miaka 33. Wateule mnaelewa vizuri? Miaka mingapi? 33. Na niliwaambia namba 33 ni namba ya kimasihi. Namba nini? Ya kimasihi. Ni namba maalum ambayo Mungu huitumia kujifunua duniani. Umeelewa vizuri hapo? Na ndio maana unaona William Marion Branham anatumia miaka 33. Wakati huo huo Paulo, mhubiri mashuhuri kabisa kuwahi kutokea katika historia ya dunia, Paulo Mwebrania, sawa? Yeye alihubiri injili yake, alitumia miaka 33. Umeelewa vizuri? Kwa nini? Kwa sababu ni namba za kimasihi. Ndio maana unaona Paulo wakati anaanza huduma yake ilikuja nguzo ya moto, sawa? Ilikuja juu, umeelewa vizuri? Alafu Yesu akasema naye. Ile nguzo ya moto ambayo ilimjilia Musa ndio ilimtokea Paulo. Na ile nguzo ya moto ambayo ilimtokea Paulo ndio ile ambayo ilimtokea ELIYA Mtishbi. Wale wasomaji wa Biblia wakati anafanya ile shindano pale Mlima Karmel, nguzo ya moto ilishuka alafu ikateketeza ile dhabihu. Umeelewa vizuri? Tunaeleza haya mambo kwa sababu ni biblical prophecies ziliwekwa kueleza anwani maalum ya uwepo Mungu kwa ajili ya tukio maalum kwa ajili ya kizazi chake. Umeelewa vizuri? Sasa William Marion Branham anaanza huduma yake mwaka 1933 mpaka mwaka 1965. Umeelewa vizuri hapo? Lakini huyu ELIYA awamu ya 4 ni lazima awe ni mtu kutoka katika watu wa mataifa. Nataka nifafanue kidogo, sawa? Ni lazima awe ni kutoka kwa watu wa mataifa. Umeelewa vizuri hapo? Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko hivi, anapoachia tukio maalum duniani katika kizazi maalum, ni lazima atume mjumbe bwana kutoka ndani ya kizazi husika. Naelewa vizuri hapo? Ni lazima atokee ndani ya kizazi husika, hawezi kutoka nje ya. Yaani Mungu hawezi akatuma nabii ndani ya taifa la Kiisraeli, sawa? Taifa la Kiebrania, alafu yule nabii awe ni mtu wa mataifa. Kanuni ya Biblia itakuwa imevunjwa. Na nielewa vizuri hapo? Yaani ndivyo Mungu alivyo wakati wote. Ni lazima atamtuma nabii ndani ya taifa. Ndio maana unaona Waebrania wote kwenye Agano la Kale, manabii walikuwa ni manabii wa Kiebrania.
Mungu anahamisha agano la maumbo kuja katika ufunuo wa Roho. Umenipata vizuri? Agano Jipya linaanza. Mitume 12 wanakuwa ni mitume wa Kiebrania. Naelewa vizuri hapa. Kwa nini ndivyo kanuni ya Biblia ilivyo? Sasa Mungu anapoleta injili kutoka ndani ya taifa la Israeli kwenda katika watu wa mataifa, umenipata vizuri? Umeelewa vizuri? Ni lazima atatuma mtu kutoka ndani ya nini? Ndani ya watu wa mataifa. Sasa unaweza kuuliza kwa nini Paulo hasingetokea ndani ya watu wa mataifa? Umeelewa vizuri? Paulo huduma yake, yeye alikuwa ndiye mtume wa 12 kati ya mitume 12 wa Kiebrania, ili kuitaja ile namba ya kinabii, namba ya uwepo Mungu pamoja na watu wake. Umeelewa vizuri hapo? Ndio maana Paulo ana sifa kubwa mbili. Yeye alikuwa ndiye mtume wa 12. Wakati huo Paulo alikuwa ndiye mjumbe wa kwanza katika historia ya kanisa. Na kwa nini lazima yeye ilibidi lazima awe ni Mwebrania? Kwa nini injili inatoka ndani ya taifa moja iende katika mataifa yote ya dunia? Lakini baada ya hapo, sawa, mjumbe wa pili lazima awe ni mtu wa mataifa. Umeelewa vizuri hapo? Mjumbe wa tatu lazima awe ni mtu wa mataifa. Ndio maana unaona Ireneo alikuwa na asili ya Uturuki, yeye alikuwa ni Mfaransa lakini mwenye asili ya Uturuki. Lakini mjumbe aliyofuata aliitwa Martin, yeye alikuwa ni Mfaransa. Umeelewa vizuri? Mjumbe aliyofuata, umeelewa vizuri, alikuwa Kolumba, yeye alikuwa Mwingereza. Mjumbe aliyofuata alikuwa Martin Luther. Umeelewa vizuri hapa? Yeye alikuwa ni Mjerumani. Aliyofuata John Wesley alikuwa Mwingereza. Aliyofuata William Marrion Branham. Umeelewa vizuri? Mjumbe wa saba wa kanisa. Wakati anasimama kama mjumbe wa saba wa kanisa, wakati huo yeye anasimama kama Elia au ngapi? Yaani lazima awe ni mtu wa mataifa. Hawezi kuwa ni Mwebrania. Yaani Mungu ainue, angemtoa mtu Mwebrania alafu alete ujumbe wa watu wa mataifa. Haiwezekani. Kwa sababu Mungu angekosa haki ya kuhukumu kizazi. Kwenye siku ya hukumu watu wa mataifa wangemwambia, mbona hukutuletea mtu wetu wa jamii yetu? Mbona umetuletea Waebrania? Umeelewa vizuri hapo? Sasa Mungu huwa anainua mtu katikati ya watu wao ili alete ujumbe, ili awe na uhalali wa kuhukumu kizazi hicho. Umeelewa vizuri hapo? Tuna William Marrion Branham kama Elia wa nne. Yeye alikuwa ni Elia pase, yani ni Elia kabisa. Umeelewa vizuri hapa? Lakini ni roho Elia, sio kwa jina. Ni roho ilikuwa nyuma ya pazia yenye anwani na alama zote ambazo Mungu aliziweka kuonyesha tabia na namna ujumbe wa Elia utakavyokuwa. Umeelewa vizuri hapa? Kabisa. Lakini lazima awe nini? Awe ni mtu wa mataifa. Na bila shaka yeye alikuwa ni Marekani. Wale watu wamepata vizuri. Huyu ni Elia Mtishbi, I mean Elia awamu ya nne ambao William Marrion Branham alikuwa Elia kabisa, lakini alikuwa ni mtu nini? Ndio maana niliwaambia jana kwamba Elia awamu ya nne huwa anaitwa kama ni Elia awamu ya nne, wakati huo yeye anakuwa ni Elia awamu ya kwanza kwa watu wa mataifa. Umeelewa vizuri hapo? Kwa watu wa nini? Kwa watu wa mataifa. Watu wengi mnanipata vizuri hapo? Nataka mlizipata hizi anwani ili muelewe kwamba kwa nini nasema kwamba lazima angekuwa ni mtu wa watu wa mataifa. Umeelewa vizuri hapo? Ndio maana William Branham aliposimama, yeye alitokea katika upande wa watu wa mataifa, akaletewa ujumbe na Roho. Umeelewa vizuri, ambaye ni Yesu. Na Roho huyo akajifunua kwa Branham na akaleta ujumbe wa saa yake ili kuwakusanya watu kurudi katika nini? Katika kusudi ambalo Mungu alikuwa ameliweka katika mahesabu ya kiroho. Na kusudi lake ni ule mraba ambao tunazungumza habari zake wateule. Wateule mnapata vizuri. Huyu ni Elia awamu ngapi? Elia awamu ya 4. Elia awamu ya 5 na yeye lazima atakuwa nani? Ni mtu wa watu wa mataifa. Yaani lazima awe ni mtu wa mataifa. Hawezi kuwa Mwibrania. Hakuna. Haiwezekani hiyo. Umeelewa vizuri? Ndio maana Mungu akaniambia Elia awamu ya 5 yeye atakuwa ni Mwafrika. Na katika historia ya dunia kati ya wale wajumbe 8 wa kanisa katika nyakati 7 za kanisa, umeelewa vizuri, hakuwahi kutokea Mwafrika kuwa mhubiri au kuwa mjumbe. Bwana akaniambia nilimwandaa kwa sababu ujumbe wa siku za mwisho utatokea barani Afrika. Umeelewa vizuri? Hapa tulipo Afrika hii, ujumbe wa mwisho utaachiliwa kutokea hapa. Kwa akaniambia mjumbe huyu yeye ni Mwafrika kabisa. Umeelewa vizuri? Ni Mwafrika kabisa. Na ujumbe wake ni ujumbe wa kumaliza saa. Watu wameelewa vizuri? Lakini Uafrika wake bado anasimama pale pale kwamba yeye ni nani? Ni mtu wa yeye anakuwa ni mataifa. Umeelewa vizuri? Lazima awe ni mtu kutoka kwa mataifa. Hawezi kuwa Mwebrania kwa njia ya maumbo. Ila tu siri iliyoko, yeye ni Mwebrania wa kiroho. William Branham alikuwa Mwebrania wa nini? Wa kiroho, sio wa kimaumbo. Umeelewa vizuri hapo? Ndio maana nikamwambia kabisa, baada ya unyakuo wa kanisa, bila shaka yote kanisa likinyakuliwa, Mungu ataenda kuwashughulikia Israeli hao ambao wanarudi nchini mwao sasa hivi, ambao tayari taifa lao lilitangazwa mwaka 1946. Umeelewa vizuri? Na wakati huo wameiteka Tel Aviv na kuweka makao makuu ya muda Pale mjini Tel Aviv. Sawa, eh? Mji ambao uko pwani ya bahari ile ya Mediterranean. Sawa, eh? Lakini 2018, 1948 Umoja wa Mataifa ukaridhia Israel kuwa taifa, I mean, kuwa taifa. Umeelewa vizuri? Lakini ulipofika mwaka 2018, umeelewa vizuri? Pasipo shaka yote makao makuu ya Israel yalihama kutoka Tel Aviv na kwenda wapi? Mjini Yerusalemu ili kuyatimiza maandiko. Wateule, mnaelewa vizuri hapa? Nikwambia kwamba baada ya unyakuo wa kanisa, Mungu ndani ya taifa la Israeli atamtuma Musa na Eliya. Musa na Eliya atatokea ndani ya taifa la Israeli. Umeelewa? Baada ya unyakuo wa kanisa, yani baada ya huduma ya Eliya awamu ya 5 duniani, kanisa litaondoka. Sawa? Unyakuo wa kanisa ukitokea, wakati ulimwengu huu wa watu wa mataifa kutatokea na dhiki kuu. Umeelewa vizuri? Israeli hapatakuwa na dhiki kuu. Ndiko Mungu atainua Musa na Eliya sawasawa na Ufunuo sura ya 11 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Watatokea Musa na Eliya. Na hawa Musa na Eliya hawatajulikana kwa jina. Ni roho itakuwa nyuma ya watu wenye majina tofauti kabisa. Umeelewa vizuri? Na Musa atakayetokea atakuwa ni Musa awamu ya 3. Sasa Musa awamu ya kwanza ni Musa mwenyewe. Umeelewa vizuri? Yes. Musa mwana wa Lawi. Umeelewa vizuri? Au mwana wa Amram. Unaweza kumuita Musa Amram. Kasome kitabu cha Kutoka sura 6. Umeelewa vizuri? Mstari wa 20. Tutajua baba yake Musa alikuwa anaitwa nani? Aliitwa mzee Amram. Kwa unaweza kumuita ni Musa Amram. Alikuwa ni Elia, I mean, Musa awamu ya kwanza. Musa awamu ya pili alikuwa Yoshua. Yoshua aliendeleza kazi ya Musa. Umeelewa vizuri? Musa awamu ya tatu ni yule atakayetokea na Eliya awamu ya 6. Kwa sababu Musa na Eliya katika Ufunuo 11 mstari wa 3 mpaka wa 6, Eliya atakayetokea yeye atakuwa ni Eliya awamu ya 6 duniani. Na Bwana aliniambia kwa nini namba 6 atatokea ndani ya Israeli? 6 ni namba ya dunia, namba ya dunia. Umeelewa vizuri hapa? Na yeye atatokea kwa maana ya kukamilisha hukumu juu ya kizazi hiki. Yeye na Musa watahukumu kizazi hiki kipindi cha dhiki kuu bila shaka yote. Na dhiki kuu manake ni matamko ya kinabii yatakayotoka kwenye vinywa vya manabii wangapi? Wawili, Musa na Eliya. Wale wataelewa vizuri hapa. Huyo ni Eliya awamu ya 6 na Eliya awamu ya ngapi? Musa awamu ya 3. Mambo haya hayawezi kuyapata kwa akili, yanakuja kwa njia ya ufunuo wa Roho. Umeelewa vizuri? Na nilionyesha haya mambo bila shaka yote. Nafanya tu marejeo, wale watakufuatilia jumbe zingine utaona mahesabu na namna maandiko yanavyoonyesha moja kwa moja mambo haya ambayo tunazungumza. Siwezi nikaelejea tena kwenye kila kitu. Umeelewa vizuri? Ziko jumbe ambazo zinaelezea mambo haya wazi wazi kabisa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba Eliya awamu ya 5 lazima yeye atakuwa nani? Atakuwa pia ni mtu wa mataifa, lakini tofauti kwamba yeye atakuwa ni Mwafrika. Umeelewa vizuri? Kwa sababu umishonari wa mwisho utatoka barani Afrika kwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Wahubiri mashuhuri kuwahi kutokea katika historia ya dunia wataibuliwa kutoka Afrika. Umeelewa vizuri? Vijana wadogo kabisa, miaka 16, miaka 18, miaka 20, miaka na watu wazima pia. Umeelewa vizuri? Watainuka kutoka bara la Afrika. Na haya mambo nilionyeshwa na Bwana. Miaka nyuma niliota ndoto mahali fulani. Nikaona madhabahu imejengwa. Naliona natazama, Bwana akaniambia kwea juu ya madhabahu. Lakini chini ya madhabahu walikuwa watu, yani watu yani Yesu kawaficha watu. Bwana akaniambia nasubiri sana. Ukiinuka tu hawa na wainua. Mbele vizuri. Moto utawaka barani Afrika. Kila fundisho la uongo litapigwa chini kuelekea moja ya siku za mwisho. Nina ushahidi usio na shaka yoyote. Mambo haya mtayaona yakitokea. Na ujumbe huu ni kama maji, yanaanza tu kidogo hivi. Yatakuja kwenye unyayo, yataongezeka, yatakuja kwenye magoti, yatakwenda kwenye kiuno, yatapanda tena yanaenda mabega, mwisho wa siku kwenye pua, alafu unaanza kutafuta hivi. Umeelewa? Yes, mwisho wa siku safari. Yesu anainua kanisa, watu wanatupwa jehanamu bila shaka yote. Naeleza kitu ambacho nakifahamu katika mahesabu ya wateule. Yesu anarudi, urekebishe maisha, rekebisha maisha. Ndio maana leo unasikia Eliya awamu ya 5. Na huyu Eliya awamu ya 5 hatajulikana kwa jina la Eliya kama alivyokuwa William Marrion Branham. Sasa nataka niwasaidie wale ambao ni wageni. Umeelewa vizuri? Kwa nini Eliya awamu ya 4, Eliya awamu ya 5 na Eliya awamu ya 6? Umeelewa vizuri? Eliya awamu ya 6 atatokea na Musa katika nchi ya Israeli. Umeelewa vizuri? Kwa nini Eliya awamu ya 5, Eliya awamu ya 4, William Marrion Branham, Eliya awamu ya 5 ambaye hatajulikana kwa jina la Eliya, na Eliya awamu ngapi? Yes?
Ya sita. Hii safari inaanzia wapi? Eliya awamu ya kwanza ni Eliya Mtishbi wa ufalme wa kwanza. Sasa huduma ya Eliya Mtishbi ilikuwa ni ya ufalme wa kwanza. Eliya awamu ya pili aliitwa Elisha. Umeelewa vizuri? Yeye alitokea kama Eliya awamu ya pili, lakini asingeweza kuitwa Eliya. Kwa nini? Eliya aliyetumika Mtishbi kuchora hesabu za kimaumbo. Umeelewa vizuri? Kwa Eliya awamu ya tatu alikuwa anafanya kazi kama Eliya kabisa, lakini yeye aliitwa nani? Eliya awamu ya pili aliitwa Elisha. Eliya awamu ya tatu aliitwa Yohana Mbatizaji. Sawa eh? Eliya awamu ya nne ni William Marrion Branham. Eliya awamu ya tano huyu atakuwa Mwafrika. Umeelewa vizuri? Itatokea moja wapo ya siku hizi. Sijui ni wapi, lakini ninachojua atatokea. Umeelewa vizuri? Lakini hatatokea kwa jina la Eliya. Umeelewa vizuri hapa? Yes, wako wengi wameanza kudanganya watu. Watu wameamua kubadilisha majina, sasa mimi Eliya. Wewe ukabadilisha jina mpaka na jina la ukoo na kila kitu. Mimi ni nani? Ni Eliya. Eliya. Eliya haji kwa jina la Eliya. Kama ulitangulia kudanganya utaumbuka moja wapo ya siku hizi. Taiweka maana ataiona. Umeelewa? Kabadilisha mpaka majina ya watoto. Wamepotoka na tamaa na sifa za ulimwengu. Umeelewa? Ndio maana Eliya awamu ya tatu Yohana Mbatizaji. Gabriel anamtokea mzee Zakaria anasema mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanaume, utamwita jina lake Yohana. Lakini ukisoma Luka 1:5 mpaka 17 na hasa 17, Luka 1:17 au Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 17, anasema naye atamtangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake. Lakini jina anaitwa nani? Yohana. Umeelewa vizuri? Kama ilivyokuwa wakati wa William Branham, alimtangulia Bwana katika roho ya Eliya na nguvu zake, lakini aliitwa nani? William. Umeelewa vizuri hapo? Na ndivyo itakavyotokea katika moja ya siku hizi. Ataitwa jina lingine, lakini ndani atakuwa ni Eliya akifanya kazi. Watu wamepata vizuri. Kwa hiyo nataka nilete haya mahesabu ili wale wageni, ili tunapoendelea, ili waweze kupata mahesabu haya. Bila shaka wote kuelekea siku za mwisho. Umeelewa vizuri? Sasa jana tuliona kwamba maandiko yanayobeba huduma ya Eliya awamu ya tano. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Tuliona kwamba ya kwanza tuliona chuo cha Nabii Isaya, sawa eh? Chuo cha Nabii Isaya sura ya 19 mstari wa 19 mpaka wa 23. Kwa marejeo kidogo, hebu tusome ndugu yetu. Chuo cha Nabii Isaya sura ya 19. Umelipata vizuri? Mstari wa 19 mpaka wa 23. Hebu tusome kidogo ndugu yetu.
Katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana, na nguzo mpakani mwake kwa Bwana. Nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri. Kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu wawaoneao, naye atawapelekea Mwokozi mwenye kuwatetea, naye atawaokoa, na Bwana atajulikana na Misri, na Wamisri watamjua Bwana katika siku hiyo.
Amina, amina. Hii nilieleza jana katika series ya 6. Niliwaambia kwamba Eliya awamu ya 5 maandiko yaliyomtabiri ni moja wapo ni chuo cha Nabii Isaya sura ya 19 mstari wa 19 mpaka wa 23. Anasema kutakuwa na madhabahu katika nchi ya Misri. Niliwaambia Biblia ni kitabu cha kinabii. Sawa, it's a prophetic book. Sio kitabu cha kukimbia kimbia, sio kitabu cha historia wala cha hisabati wala cha biolojia wala cha fizikia wala cha jiografia wala kitabu chochote kile cha kiutawala, yani management au labda cha administration, umeelewa, uongozi. No, Biblia ni prophetic book. Unaposikia neno prophetic haimaanishi ukubwa fulani, umeelewa? Prophetic maana ni Mungu huwa anatumia lugha zake za maumbo katika anwani ya wakati huo, wakati huo huo anachora matokeo yatakayokuja yasiyobadilika. Narudia tena, unaposikia tunaposema ni kitabu cha kinabii, unabii manake ni Mungu hutumia michoro ya sahihi, anachora mahesabu yake, wakati huo anamulika mwisho. Umeelewa vizuri hapo? Wakati anachora hapa anamulika mwisho, na wakati anaamuru kutoka hapa kwenda kule mwisho, hayabadiliki kwa chochote, yanabaki vile vile. Ule ndio maana ni prophetic book. Sasa wanatheolojia walikuja wakaingilia maandiko, Ndio maana leo madanganyifu mengi duniani yamezaliwa. Kwa nini? Wanajaribu kutumia akili ya kusoma fizikia na chemistry, kusomea hisabati zilizotokana na cosmology, mwelewa wazo la mwanadamu. Huwezi kuyapata maandiko. Nabii Mungu anamwambia tumia anwani hii ya Misri, ficha siri zangu mpaka wakati wa mwisho. Ndio maana hakuna mahali unaweza kukota katika rekodi ya dunia. Bwana akaniambia hivi, umeelewa? Misri ninayozungumza hapa ni Afrika. Umeelewa vizuri hapa? Ni Afrika. Kwa nini wakati ule dola ya Misri ndio ilikuwa inatawala Afrika? Dola zingine zote zilikuwa ndogo zikilipa kodi kwake. Dola za Kushi, umeelewa? Dola za Midian, dola za Nofu, umeelewa? Soani zote zilikuwa chini ya dola yani dola ya Misri, ambayo Misri ni Afrika, wateule. Umeelewa vizuri hapa? Sasa huwezi kulipata kwa akili, lazima Roho akuonyeshe. Bwana alinifundisha jambo hili. Kaambia hapa nilificha Misri ni Afrika. Akaniambia yafunge mambo haya mpaka nitakapokuruhusu utoke hadharani. Bila uzuri. Ndio maana leo Mungu anaachilia ujumbe kuelekea moja siku hizo mwisho. Anasema kutakuwa na madhabahu katika nchi ya Misri. Bila uzuri. Na nguzo mipakani mwake. Bila uzuri. Na Bwana atatuma Mwokozi. Sasa Mwokozi hapa sio mtu, hii ni nabii anaandika kwa lugha ya maumbo ya Agano la Kale. Sasa unajua kuna maarifa ya kiroho ambayo Mungu huwa anayatumia kutumia kutoka kwenye lugha iliyotumika Agano la Kale kuja katika lugha ya Agano Jipya. Usipojua mahesabu hayo utapotoka. Huyu anayeonekana hapa sio Mwokozi, bila uzuri hapa, bali nyuma ya pazia patakuwepo na moja mwamba mashuhuri, Mwokozi ambaye ni Yesu.
Amen.
Ndio maana ujumbe wa siku za mwisho, anwani kuu, Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, Yehova wakati wote. Kwa nini yuko nyuma ya pazia? Bila shaka yote. Kuelekea siku za mwisho atakuwa nyuma ya pazia. Nina ushahidi huo bila shaka yote. Atakuwa hivyo. Mwamba mashuhuri. Bila uzuri hapa.
Amen.
Kwa anasema kutakuwa na madhabahu na Bwana atatuma Mwokozi. Mwokozi huyu ni nani? Kwa nini Afrika? Bila uzuri hapa. Ndio tuliona jana wale wageni tunatakiwa tuyarejee ili tuwapate na wale wageni ili tunapokwenda kwenye hatua ya pili, bila uzuri, kuelezea Eliya awamu ya 5 na maandiko yanayoelezea maisha yake kuelekea moja ya siku za mwisho, kwa sababu Eliya wote hao unaona wote ni biblical. Yaani ni manabii ambao Mungu aliweka maandiko kabisa ya kubeba huduma zao. Bila uzuri, hawakurupuki. Ndio maana Branham na maandiko yalibeba huduma yake, na Eliya awamu ya 5 na maandiko yatabeba huduma yake, na Eliya awamu ya 6 na Musa awamu ya 3 maandiko yao yatawabeba katika huduma ya wakati wao. Kwa sababu ni Mungu anayejua mwisho tangu mwanzo, hawezi kubadilika katikati. Umeelewa vizuri hapo? Kwa tuliona kwamba Misri kwa nini ilitokea? Kwa sababu bara la Afrika tulifanya dhambi moja mbaya kuwahi kutokea. Umeelewa vizuri? Mungu wakati anamwambia Musa, anamwambia Ibrahim, nitakupa wewe nchi hii, lakini watoto wako kwanza watakwenda wapi? Watakwenda Misri mtumwani kwa muda wa miaka 400. Baada ya miaka 400 nitawarejesha hapa. Bila vizuri, watarudi katika nchi yao. Hebu tufanye marejeo. Watu wanaweza kusema, mtumishi, haya mambo wewe unatoa wapi? Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Nifanye marejeo kidogo ili watu waweze kuelewa mambo haya, kwa sababu ni mambo yetu kwa ajili ya ufalme na yameletwa kwetu kwa ajili ya faida ya kwetu, kwa sababu tu lazima tujue hesabu zote ambazo Roho wa Bwana amefanya, ameziweka kuelekea moja wapo ya siku za mwisho. Umeelewa vizuri? Wote mnaelewa? Yes. Ni mahesabu ya kiroho bila shaka yote. Sawa eh? Yesu bila shaka atafanya mambo haya. Fungua kitabu cha Mwanzo, sawa eh? Sura ya 15. Sawa eh? Sawa eh? Hebu anza mstari wa 8, hebu tusome ndugu yetu.
Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairisi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akawaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege Hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mzoga, Ibrahimu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu. Hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400, hata na taifa lile watakalo watumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi.
Hapo hapo natosha.
Lakini
Hapo natosha. Umeona hii? Mungu mfunuzi wa mambo. Anasema hakika uzao wako utaenda wapi? Utaenda utumwani Misri. Mhubiri mmoja nilimsikia anasema, unajua kwa sababu jamaa alishindwa kulinda ile sadaka alipolala, kwa hiyo Mungu akampa adhabu. Ni watu wanaotafiti maandiko kwa akili. Cosmology itakupeleka kuzimu, bwana theolojia. Nina ushahidi huo. Kwenye eneo la elimu ya dunia huwezi kunidanganya kwa namna yote ile. Umeelewa vizuri? Bwana alinipitisha huko. Ninajua cosmology hii, wazo la mwanadamu. Umeelewa vizuri hapo? Itakwenda kuzimu. Bila shaka itakupeleka kuzimu. Niliwahi kuwafundisha hapa nikwambia hivi, ukichukua wazo lako, yani ukajaribu kuchukua maandiko yao alafu ukaweka wazo lako mwishoni kule, weka iziko tu, yani sawa sawa na kuzimu, alafu sawa sawa na jehanamu. Lazima uende jehanamu. Umeelewa vizuri hapo? Yaani wewe uchukua tu maandiko yako yatengeneze tengeneza masomo yako ya ujanja ujanja ya wizi, mwendapata vizuri. Lakini weka tu wazo lako na hayo maandiko ya Mungu uliyoyatumia vibaya, weka sawa sawa na kuzimu, alafu ukimaliza weka sawa sawa na jehanamu ya moto.
Amen.
Kwa nini? Umetafiti maandiko kwa akili zako. Mungu alikuwa yuko kwenye safari ya mchoro wa ukombozi. Umeelewa vizuri hapo? Anaeleza mahesabu yake kuelekea mwisho wa nyakati. Anamwambia, sikiliza, utakwenda Misri, watu uzao wako utaenda Misri, lakini wewe utalala kwa amani kwa baba zako. Umeelewa vizuri? Lakini hawa nitawapeleka kule, lakini watatawaliwa kwa muda wa miaka 400. Baada ya hapo nitawarejesha. Umeelewa vizuri? Lakini taifa lile nitalihukumu lililowatendea hayo. Nitafanya. Sasa tunataka kuona hukumu ya hawa. Jana tuliona, nataka nifanye marejeo kidogo. Umeelewa vizuri? Fungua Biblia yako chuo cha Nabii Isaya sura ya 19 hiyo hiyo, anza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 18. Hebu tusome tuweze kupata mahesabu haya vizuri kuelekea moja hapo ya siku za mwisho. Kwa sababu tusipounganisha mambo haya unaweza kuhisi labda mhubiri huyu anatengeneza ya kwake. Ni biblical, sikuyatunga. Ni Bwana anasema hivi bila shaka. Ndio.
Ufunuo juu ya Misri. Tazama, Bwana amepanda juu ya wingu jepesi, anafika Misri. Na sanamu za Misri zinatikisika mbele zake, na moyo wa Misri unayeyuka ndani yake. Nami nitawaamsha Wamisri juu ya Wamisri, nao watapigana kila mtu na ndugu yake, na kila mtu na jirani yake, mji juu ya mji na ufalme juu ya ufalme. Na roho ya Misri itamwagika kabisa katikati yake, nami nitayabatilisha mashauri yake, nao watakwenda kwa sanamu zao na kwa waganga na kwa wapiga ramli na kwa wachawi. Nami nitawatoa hao wa Misri na kuwatia katika mikono ya bwana mgumu, na mfalme mkali atawatawala, asema Bwana, Bwana wa majeshi. Na maji ya bahari yatapunguka, na huo mto utakauka na kuwa pakavu, na vijito vya mto vitatoa uvundo, na mifereji ya Misri itakuwa haina maji mengi, itakauka, manyasi na mianzi itanyauka. Vitu vimeavyo karibu na Naili, katika ukingo wa Naili, na vyote vilivyopandwa karibu na Naili vitakauka na kuondolewa na kutoweka. Na wavuvi wataugua, na wote wavuao kwa ndoana watahuzunika.
Nao watandao jarife juu ya maji watazimia tena, wao wafanyao kazi ya kuchana kitani watafadhaika, na hao pia wafumao bafta. Na nguzo za nchi zitavunjika vipande vipande, wote wafanyao kazi ya mshahara watahuzunika nafsini mwao. Wakuu wa Soani wamekuwa wapumbavu kabisa, washauri wenye hekima wa Farao, washauri wenye hekima wa Farao, shauri lao limepumbazika. Mwawezaje kumwambia Farao, mimi ni mwana wa wenye hekima na mwana wa wafalme wa zamani? Wako wapi basi watu wako wenye hekima? Na wakuambie sasa, na wajue mambo aliyokusudia Bwana wa majeshi juu ya Misri. Wakuu wa Soani wamekuwa wapumbavu, wakuu wa Nofu wamedanganyika, na hao walio mawe ya pembeni ya kabila zake wameikosesha Misri. Yeye Bwana ametia roho ya ushupavu katika moyo wa Misri, nao wamekosesha Misri katika matendo yake yote, kama mlevi aendavyo huku na huko akitapika. Wala haitakuwako kazi yoyote katika Misri iwezayo kufanywa, ya kichwa au ya mkia, ya tawi au ya nyasi.
Hapo hapo kwanza. Hapo hapo kwanza. Sikia hiyo. Nilieleza jana pasipo shaka yote. Umeelewa vizuri? Mungu alikuwa anatoa hukumu juu ya bara la Afrika kutokana na kosa la kuwatesa Waebrania. Umeelewa vizuri? Miaka mingapi? Miaka 400. Miaka ngapi inge? Miaka 400 tuliotesa Waebrania. Kwa Mungu alirejesha lile hukumu. Na niliwaambia hivi, dola inayotawala mahali kokote ikifanya kosa, Mungu atapiga maeneo yote yanayotawala hiyo dola. Umeelewa vizuri hapo? Kwa Afrika ilipewa adhabu kutokana na kosa. Umeelewa vizuri hapo? Ndio maana unaona anasema kwamba hakutakuwa na kazi ya mkia wala nini, ya jani wala ya tawi. Leo Afrika mnaionaje bwana? Nilieleza jana hii. Leo Afrika unaiona iko hivi, hata ifanyeje haiwezi kutoka hapa ilipo mpaka Yesu atakapokuja kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Itakuwa hivi hivi. Umeelewa vizuri? Kwa nini Biblia ilisema bila shaka yote? Umeelewa vizuri? Anasema sayansi yote ya Misri itapotea. Wafuma bafta, bafta ni sayansi, umeelewa vizuri eh? Watu wa kitani, sayansi hizo zote zilielezwa kwamba Mungu alikuwa anatabiri kutoka kwenye lugha ya maumbo kuelezea matukio ya siku za mwisho. Na ndio maana nikamwambia kabisa kwamba kufika mwaka 1884, wale waliokuwa jana, kwenda mwaka 1885, Afrika ikagawanywa ili iweze kutawaliwa na mataifa ya Ulaya. Umeelewa? Katika ule mkutano wa Berlin, Berlin, umeelewa vizuri? Pale mjini katika nchi ya Ujerumani. Baada ya hapo Afrika ikagawanyika kutoka mwaka 1885 mpaka mwaka 1900, nilieleza jana hii, wastani wa miaka kati ya 15 hiyo, umeelewa vizuri? Afrika ikatawaliwa na serikali za Ulaya, lakini kwa njia ya kutumia zile tunaita kutumia mashirika, umeelewa vizuri? Waingereza walikuwa na shirika lao likawa linatawala, umeelewa vizuri, kwa niaba ya serikali ya Uingereza, Wajerumani hivyo hivyo, umeelewa vizuri? Kwa Afrika ikatawaliwa sawa, sio kiserikali, lakini mwaka 1900 rasmi serikali za Ulaya zilikuja kutawala bara la Afrika na walitawala mpaka mwaka 1900 na ngapi? Na 40. Kwa hiyo walitumia miaka mingapi? Miaka mingapi? 40. Sasa unafanya hivi, hizi ni prophetic numbers. Tunafanya kwa mahesabu ya kiroho, umeelewa vizuri? Sasa Mungu yuko hivi, alichokifanya unachukua miaka 400 ya Misri, gawanya kwa 40 ya kwe, utapata ngapi hapa? Utapata 10. Kwa kila mwaka mmoja wa bara la Afrika tuliokuwa tunatawaliwa kutoka mwaka 1900, kila mwaka mmoja ulikuwa unabeba miaka mingapi? 10 ya Kiebrania. Naelewa vizuri hapa? Kila mwaka mmoja. Umeelewa vizuri? Tulipofikisha miaka 40 ikawa sawa sana mingapi? 400. Ndiko Mungu akaruhusu bara la Afrika lipate harakati za kudai uhuru ili maandiko ya chuo cha Nabii Isaya. Wale mnaelewa vizuri hapa? Ni biblical hizo, ni prophetic numbers ambazo Mungu aliziweka katika mahesabu. Umeelewa vizuri? Kwa Mungu alichokifanya sasa akaleta haya mahesabu tukatawaliwa kwa muda wa miaka 40. Na tuliona hiyo, fungua ile Yeremia ili I mean Ezekiel ili watu waweze kulipata, wale wageni waweze kulipata katika mahesabu kabla sijaingia Kwenye kipengele kingine. Yeremia sura ya 29 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Hebu tusome ndugu yetu.
Katika mwaka wa 10, mwezi wa 10, siku ya 12 ya mwezi, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, elekeza uso wako juu ya Farao mfalme wa Misri, ukatabiri juu yake na juu ya Misri yote. Nena useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, ewe Farao mfalme wa Misri, joka kubwa aoteaye katikati ya mito yake, aliyesema, mto wangu ni wangu mwenyewe, nami nimeufanya kwa ajili ya nafsi yangu, nami nitatia kulabu katika taya zako, nami nitawashikamanisha samaki wa mito yako na magamba yako, nami nitakutoa katika mito yako pamoja na samaki wa mito yako walioshikamana na magamba yako, nami nitakuacha hali umetupwa jangwani, wewe na samaki wote wa mito yako. Utaanguka juu ya uso wa uwanda, hutakusanywa wala kuwekwa pamoja. Nimekutoa uwe chakula cha wanyama wa nchi na ndege na cha ndege wa angani.
Hapo hapo Afrika imetolewa kuwa chakula cha mataifa mbalimbali ya dunia. Tukisema hivi watu watainuka, lakini ni Biblia ya Mungu anajua mwisho tangu mwa. Kwani leo nilieleza jana madini yanaenda wapi? Umeelewa? Raw materials za Afrika zinaenda wapi? Umeelewa vizuri hapo? Ni Biblia ilisema. Ni hukumu ya Mungu juu ya bara la Afrika. Na itabaki hivi hivi mpaka Yesu atakaporudi. Kwa nini? Umeelewa vizuri? Kwa nini Mungu aliweka hukumu hiyo? Aliweka kwa sababu wa Afrika sisi ndio tulioianzisha ile dola ya Misri. Sasa watu wengi niliwahi kueleza hapa, watu wengi wanachanganya kwamba wanachukua yale mataifa yale ya wale wanaitwa Waarabu, umeelewa? Wanawaita Waarabu wale walioko ndani ya Misri ya sasa, Libya ya sasa, umeelewa vizuri? Wanaochukua wale kutoka Tunisia, kutoka Morocco na Algeria, yale mataifa mangapi? Matano. Wanayachukua yale, wanasema wale ni Waarabu. Kibibilia wale sio Waarabu, wale ni Wakanani. Waebrania walipotoka huku, wakati wanaenda kwenye ile nchi, walipowapiga wale Wakanani, wale Wakanani wakakimbia kuja bara Afrika. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo wale sio Waarabu kwa mujibu wa Biblia. Ndio maana kuelekea siku za mwisho kila kitu kitawekwa hadharani. Wale sio Waarabu. Yaani wale wa Tunisia, wa Algeria, wa Morocco, wa Libya na wa Misri wale, unaona pale wale. Wale sio Waarabu. Tutaona hii chuo cha Nabii Isaya anaeleza. Hawa ni Wakanani. Umeelewa vizuri hapo? Ni Wakanani. Sasa wengine leo wanasema kwamba wale wa Misri pale ndio wale ndio Farao. Farao ni wa watu weusi. Umeelewa vizuri hapo? Ni weusi ndio walikuwa Farao. Umeelewa vizuri? Ni watu weusi. Na uthibitisho huo, kwa sababu Mungu alitoa hukumu kwamba baada ya kuwatesa Waebrania, Afrika ni lazima tungeingia utumwani. Sio tu kutawaliwa, lakini kwenda utumwani. Ndio maana unaona Waafrika wakachukuliwa kwenda Amerika ya Kusini na Amerika ya Kaskazini kwenye mashamba kule. Umeelewa vizuri? Na uthibitisho leo, angalia Marekani kuna watu weusi. Angalia Amerika ya Kusini kuna watu nani? Watu weusi. Na uthibitisho wengine wakachukuliwa kwenda Ulaya kufanya kazi kwenye viwanda na mashamba mbalimbali. Leo angalia Ulaya watu weusi wako kule, angalia Ufaransa wako kule, angalia Ubelgiji na mataifa mengine. Ni ishara kwamba wale ndio Farao wenyewe walipewa hukumu na Bwana. Sawa sawa na chuo cha Nabii Isaya sura 19. Bila na Ezekieli sura 29. Wale ndio Farao, na naeleza dunia leo. Wale ndio Farao. Na hao watu weusi hao ndio Farao. Ndio dola la pili katika historia ya dunia baada ya ile dola ya Nimrod. Sawa sawa na Mwanzo sura ya 10 mstari wa 8 na Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Mwelewa sura? Mwelewa sura? Baada ya dola ya Nimrod, dola ya pili iliyoinuka iliitwa dola Misri, ile ya Farao weusi. Ndio tuliwatesa Waebrania. Ndio unaona bara la Afrika hili, mwelewa sura, namna tulivyo. Kwa nini Mungu alikwisha tabiri hukumu? Bwana aliniambia hivi, Mwafrika ningemwachia awe, yani ningemwachia vile alivyo. Unaona, yani ile Farao yenyewe ile ningeiacha dunia, yani nisingeitabiri kuishusha. Kulikuwa na sababu mbili. Moja, ananiambia hivi, leo dunia hawa jamaa wangerudi tena kutawala dunia na maandiko yangepishana. Umeelewa sura?
Kwa sababu ni mmoja kati ya watu mashuhuri kabisa. Umeelewa vizuri hapa? Wateule, mnaelewa vizuri?
Amen.
Mnaelewa vizuri hapa?
Amen.
Ni watu wa Wesi. Ndio maana unaona wako Ulaya wapi? Wewe na Marekani wako wamejaa kule. Umeelewa vizuri hapa? Ni ishara kwamba hao ndio Farao, hao ndio Farao. Umeelewa vizuri? Hao ndio Farao. Wale jamaa wengine wale ni Wakanaani. Biblia inasema. Endelea kusoma iki. Rudi pale kwa chuo cha Nabii Isaya, anza pale ulipoishia. Anza mstari wa hiyo sura ya 19 anza mstari wa 16, yes, 15 anza mpaka 18. Tusomee.
Wala haitakuwako kazi yoyote katika Misri iwezayo kufanywa ya kichwa au ya mkia, ya tawi au ya nyasi. Katika siku hiyo Misri itakuwa kama wanawake, itatetemeka na kuogopa kwa sababu ya kutikiswa kwa mkono wa Bwana wa majeshi autikisao juu yake.
Misri itakuwa kama wanawake, kwani Afrika mioni? Jamaa wakuu wale wanajiita wakubwa wa dunia wakisema Afrika yote inatii. Hakuna namna ya kukwepa. Ni Biblia ilitabiri, manabii walisema. Elewa, endelea ndugu yangu.
Na nchi ya Yuda itakuwa sababu ya utisho kwa Misri.
Nchi ya nini? Ya Yuda, kwa sababu ya miaka mingapi? 400. Tulilipia gharama miaka mingapi? 40. Kila mwaka mmoja miaka mingapi? 10 kulipa gharama. Elewa vizuri. Na bado Waafrika wakachukuliwa kwenda Amerika Kusini, Amerika Kaskazini na Ulaya kwenda kulipa gharama ya mateso ya Waebrania. Mpaka ile haki, mpaka Mungu alipohukumu kuondoa ile hukumu ya watu wa Afrika kuingia kwenye utumwa, ndiko dunia ikaingia kwenye harakati za watu kuwa huru. Elewa vizuri hapa. Ni Mungu alitoa hukumu hiyo. Elewa vizuri hapa. Ndio maana nawaambia mambo haya yalifichwa mpaka wakati wa mwisho. Lakini ukisoma historia ya dunia wanakuambia walitawaliwa, walichukuliwa kwenda utumwani kwa sababu za nini? Sababu za viwanda. Sasa niwaulize, kati ya viwanda na unabii wa Isaya na Ezekieli, nani alitangulia? Isaya anatabiri miaka 700 kabla ya Yesu. Unabii ulitimia zaidi ya wastani wa miaka 2000 na mia na anatabiri kabla ya Yesu. Isaya anatabiri miaka 800 kabla ya Yesu. Unabii ulikuja kutimia duniani, uelewa vizuri, zaidi ya miaka 2700 baadaye unabii ukatimia. Ezekieli anatabiri miaka 700 kabla ya Yesu. Unabii unatokea zaidi ya miaka 2600 unabii unatimia. Viwanda wakati huo havipo. Isaya anatokea miaka 800, kulikuwa na viwanda. Kulikuwa na mageuzi ya viwanda Ulaya. Umeelewa vizuri hapa? Ezekieli anatokea miaka 700, kulikuwa na viwanda. Kulikuwa na wazo lolote la viwanda. Mwana wa Yesu, Yesu mfunuzi wa mambo, akachungulia, akamwambia sikilizeni, nimewapa watu wa Ulaya mfanye hayo yote kwa sababu hawa wanataka ni wajibu. Ndio maana Afrika leo tunapomaliza hukumu yetu. Umeelewa vizuri hapa? Umeelewa vizuri? Lakini hukumu yetu haitufanyi Afrika irudi vile ilivyowahi kuwa. Itabaki hivi hivi mpaka Yesu atakaporudi.
Amen.
Yesu anapomaliza hukumu ya bara la Afrika, wakati huo anaanzisha hukumu ya bara la Ulaya, hasa Ulaya Magharibi. Itatokea kuelekea siku za mwisho. Kila mtu atajibiwa kwa wakati wa Waebrania walipokea adhabu kwa kosa. Wateule, mnaelewa vizuri hapa? Kila mtu atajibu, yani Mungu anachokifanya duniani hapa, kila ukanda utapokea adhabu kwa wakati wake kutokana na majira ambayo Mungu anaachilia. Ndio maana leo wakati Afrika inamaliza, Mungu anainua hukumu ya Ulaya Magharibi, Ulaya Magharibi. Mtaiona kuelekea siku za mwisho. Mtaiona Mungu atakachofanya. Uelewa vizuri. Ni Yesu huyu Mungu mfunuzi. Ndio, endelea hapo Isaya, ndio.
Kila mtu atakayeambiwa habari zake ataingiwa na woga kwa sababu ya kusudi la Bwana wa majeshi analolikusudia juu yake. Katika siku hiyo itakuwako miji mitano katika nchi ya Misri itumiayo lugha ya Kanaani.
Sasa hapa ndio nataka niwaonyeshe neno Misri sio Misri ile Mungu alikuwa anazungumzia, anazungumzia Afrika. Anasema ndani ya Afrika kutakuwa na miji mingapi? Mitano. Namba miji kibiblia maana yake sawa ni nchi. Sasa tuzihesabu hapa. Ya kwanza Misri yenyewe, Wakanaani wa. Ya pili Libya. Ya tatu Tunisia. Ya nne Morocco. Ya tano Algeria. Yako ngapi? Nabii Isaya anatabiri hizi haya mataifa yako Tanzania, yako Afrika.
Alafu leo yanatokea kama yalivyokuwa. Kwa nini watu wa mataifa msimwogope Mungu huyu aitwa Yesu? Funuzo mambo. Anaweza kuchungulia mambo kabla hajatokea. Akachora michoro yake hapa. Unamhisi kama yuko mwanzo, kumbe wenzako anaelezea wakati unahisi yuko mwisho anarudi alikotoka. Ndio maana ujumbe wa siku za mwisho, Yesu anarudi alikotoka. Wakati dunia wanaporomoka kwenye makorongo, umeelewa, kuelekea kuzimu, Yesu anarudi wapi? Anarudi kule alikoanzia safari yake. Ndio hii tofauti ya Yesu. Ukisikia Yesu na tunavyomsema ni Mungu mashuhuri, tunamfahamu vya kutosha yote ule. Ni Mungu hapotezi ramani hata kidogo. Aliniambia hivi, dunia ifanye hivi, sipoteze ramani. Na anasema ikifanya hivi, wakati unabii wake unataka kutimia, kwanza anaistopisha kwanza. Falme zote zitatulizwa kwanza, ili unabii fanye utimizwe. Kwa sababu yeye ndio mfunuzi wa mambo, yeye ndio ameshikilia kila kitu. Umeelewa vizuri hapo? Ni Yesu huyu tunazungumza habari zake. Ni Mungu mmoja mashuhuri kabisa. Sijawahi kuona, sawa, katika historia ya maisha yangu. Mtu mzuri, Yesu mambo mashuhuri. Umeelewa vizuri hapo? Mungu mwenye chanda cha maumbo, mwana wa Adamu, mfano mwana wa Adamu ni Mungu katika roho, mwenye chanda cha nini? Chanda cha roho. Ukiita wanadamu wote, yeye yupo katikati. Ukienda rohoni, ukiita malaika, na yeye yupo katika. Sasa unamtoa wapi? Ana vianda vyote viwili, Mungu katika roho na Mungu nini? Katika kanuni ya maumbo. Umeelewa vizuri? Kwa unaona hapa mahesabu bila shaka kutakuwa na nini? Na miji mitano. Inaeleza Biblia hapa. Sawa? Sasa rudi pale Ezekieli 29 ili tulipate mahesabu pale. Pale ulipokuwa umeishia. Ezekieli 29 ndio ndugu.
Na watu wote wakaao Misri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, kwa sababu wamekuwa mwanzi wa kutegemewa kwa nyumba ya Israeli.
Anasema watu wote wa Misri, wa Afrika wote mtajua kwamba Yesu ni Bwana. Na ni kweli mnajua hivyo. Kwa nini mlitawaliwa? Mbili, mlienda utumwani. Umeelewa vizuri? Tatu, uchumi wenu uko pale pale. Umeelewa vizuri? Hauwezi kuongezeka kwa staili ya kuweza kupita maeneo mengine. Haiwezekani, itabaki hivyo. Wamisri watajua kuwa mimi ni Bwana. Watatetemeka mbele ya mataifa mengine. Umeelewa vizuri? Ukitaka kujua, angalia wakati wa corona. Umeelewa vizuri? Afrika yote inateketea, yani inateketea namna hii. Haina namna, kwa sababu ni Biblia ilisema. Biblia ilisema kwamba hakutakuwa na kazi ya mkia wala nini ya kichwa, ya nyasi wala nini ya tawi. Ndio maana jana niliwaambia watafuteni viongozi mashuhuri wa bara la Afrika waliokuwa na mawazo kuifanya Afrika iwe moja bila kuyafuata maandiko. Walifanikiwa. Wakina Kwame Nkrumah walifanikiwa. Na wauliza hivi, wakina Mwalimu Nyerere walifanikiwa kuifanya Afrika iwe nchi kama vile United States, umeelewa, ya Marekani. Walifanikiwa? Wako wapi? Wafuatilieni viongozi wa bara la Afrika walikuwa na misimamo ya hali ya juu ya kutaka kufanya Afrika ijitegemee. Watafuteni wako wapi? Kwa nini? Walikuwa wanavuka mpaka wa maandiko. Yesu hawezi kukubali. Ndio maana nakwambia dunia hii ikiwa inasheki hivi, kwanza anaisimamisha hivi. Tulia, unabii utimie. Alafu ukishatimia anaambia endelee na kelele zenu. Kwa sababu yeye ndiyo Mungu. Unapata vizuri. Yeye ndio alifanya vitu vyote hivi. Wala dunia yenyewe inaelea hii. Akiipuliza tu akisema tunapotea wote. Na kila mtu atapotelea mahali ambako hapa hapajua anaelekea wapi. Umeelewa vizuri hapo? Kaishikilia hivi dunia. Watu wanaita jeuri mbele ya Yesu. Dunia kaishikilia hivi. Yaani akifanya tu wote sisi tunayeuka, tunapotelea mbali. Lakini hafanyi hivyo kwa sababu alikwisha wachagua wateule wake kabla kuweka misingi ya ulimwengu. Na alisema wateule watakaa kwenye hii dunia. Sasa hizi tuko tu kwenye ukurasa wa kwanza, mwelewa vizuri, wa maonyesho kati ya kizazi cha Ibilisi na kizazi cha Mungu. Yes, tuko kwenye jukwaa la mashindano kati ya wale walio wa kweli na wale wa uongo, na kila mmoja ana safari yake. Wa uongo watakwenda jehanamu, wa kweli watakwenda kwenye mbingu mpya na nchi.
Jipya. Umeelewa? Umepata vizuri? Kwa unaona hapa Ezekieli pia anaeleza mambo haya. Endelea ndugu yangu. Ndio.
Walipokushika kwa mkono wako ulivunjika, ukawararua mabega yao yote.
Miaka 400 hiyo walitutegemea tukakataa. Ndio.
Nao walipokutegemea ulivunjika, ukawatetemesha viuno vyao vyote. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitaleta upanga juu yako, nami nitakatilia mbali nawe wanadamu na wanyama, nayo nchi ya Misri itakuwa ukiwa na jangwa. Nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, kwa sababu amesema. Mto huu,
Niliwaambia jana kwamba jangwa haimaanishi jangwa. Mungu alikuwa anamaanisha kile kipindi cha miaka 400, sawa? I mean miaka 40. Sawa? Kwamba hapakuwa na shughuli yoyote ya watu wa Afrika. Kwani wote walikuwa watumwa. Umeelewa vizuri? Wote walikuwa watumwa, wengine walikuwa manyapala tu. Umeelewa vizuri? Wengine walikuwa makarani kwenye serikali za kikoloni. Lakini bado yuko utumwani tu kwa sababu anachokifanya sio chake. Umeelewa vizuri? Nchi ilibaki kuwa jangwa, kuna shughuli yoyote inaendelea ya kichwa wala nini wala ya mkia, na iliendelea kubaki hivyo mpaka baada ya uhuru. Endelea ndugu yetu. Ndio.
amina. Mto huu ni wangu, nami nimeufanya. Basi tazama, mimi ni juu yako na juu ya mito yako, nami nitaifanya nchi ya Misri kuwa jangwa tupu na ukiwa, toka Migdoli hata Sewene, hata mpaka wa Kushi. Hautapita kati yake mguu wa mwanadamu, wala hautapita kati yake mguu wa mnyama, wala haitakaliwa na watu muda wa miaka 40.
Umeona hiyo? Sasa sio kwamba watu walikuwa wakai, umeelewa vizuri hapo? Kwamba hakuna shughuli inayomfanya mtu wa Afrika afa yuko serikalini, yuko kwenye mashamba ya nani, wenyewe historia mnajua, kulikuwa na mashamba ya katani hapa Tanzania, umeelewa vizuri? Kila mahali kulikuwa ni utumwa Afrika nzima. Umeelewa vizuri hapa? Wazungu wanachukua raw materials wanapeleka wapi? Kutimiza maandiko kwamba lazima nyinyi mfanyike kuwa nini? Kuwa chakula cha ndege wa angani. Wanachukua wanaondoka. Na leo vizuri hapa. Leo vizuri. Na baada ya hapo, kwa sababu baada ya mwaka 1940 hukumu yetu ilipokuwa imekwisha, Mungu akaanza kuruhusu harakati za kudai uhuru barani Afrika. Umeelewa vizuri? Kuanzia hapo nchi za Afrika zikaanza kupata uhuru. Umeelewa vizuri? Yes, zikaanza kujitangazia uhuru. Zimeenda, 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 zimeenda mpaka mwaka 1994. 1900 ngapi? Taifa la mwisho kabisa ambalo lilikuwa kusini kabisa, Afrika Kusini. Umeelewa vizuri? South Africa ikapata uhuru mwaka 94. Na hiyo ndio taifa la mwisho katika historia ya bara la Afrika kupata uhuru ili kuyatimiza maandiko. Hata yule mnaelewa vizuri. Sasa baada ya hapo ndiko unakuja chuo cha Nabii Isaya sura ya 19 mstari wa 19 mpaka 23. Anasema baada ya hayo ndiko Mungu atainua madhabahu katika nchi ya Misri na ataleta mkombozi, Mwokozi, ataleta ujumbe wa siku za mwisho. Waafrika hawatakuwa mashuhuri kwa njia ya mifumo ya kiuchumi na serikali zenye nguvu, bali katika siku za mwisho Waafrika watakuwa na nguvu ya kutembea na Mungu na udhihirisho wa kweli wa Roho wa Mungu.
Amen.
Umeelewa vizuri? Hicho ndicho tulichoachiliwa bara la Afrika. Umeelewa vizuri hapo? Yes. Hii itatokea kuelekea siku za mwisho. Bwana alinionyesha. Alinionyesha kabisa. Hii itatokea kuelekea siku za mwisho. Watatokea wahubiri watakaotikisa dunia kutoka bara la Afrika. Umeelewa vizuri? Mitume na manabii wa kweli wakisimama mahali unasema yes. Mbona hapa tunamwona kama Paulo anaongea? Hapa mbona tunamwona kama Isaya nabii anaongea? Mbona hapa tunaona kama Yeremia anaongea? Hapa mbona tunamuona kama Ezekiel anaongea? Hapa mbona tunamuona kama Mikaya? Hapa mbona tunamuona kama Mika? Hapa mbona tunamuona kama Amos anasema? Mbona huyu kama ni Danieli vile? Mbona bwana zote? Mbona tunaona wale wale bila shaka yote ili kuyatimiza maandiko kuelekea siku za mwisho.
Amen.
Wengine wanasema mbona tunamuona Malaki anasema? Mbona tunamuona Zekaria anasema? Mbona tunamuona Zefania huyo hapa? Tunamuona Nahumu, tunamuona Obadia, tunaona kina Habakuki. Umeelewa vizuri? Tunaona kina manabii mashuhuri wa zama zile. Umeelewa vizuri? Wakina Nathan, umeelewa? Kina Agabo wa Agano Jipya. Umeelewa vizuri? Alipotabiri tu ikatokea. Umeelewa vizuri? Hawa wataonekana kuelekea siku za mwisho.
Wengine wanasema mbona tunamwona Petro huyo hapa? Mbona tunamwona Paulo? Tunamwona mbona huyu kama Simeoni, huyu kama ni Simoni huyu, umeona eh? Umeona huyu Mkananayo, umeona sana. Mbona huyu tunamwona kama Bartimayo? Mbona hii kama Tomaso hivi? Mbona watatokea mitume na manabii wa kutisha kuelekea moja ya siku hizo mwisho kutoka bara la Afrika. Sasa hapa nieleweke, haimaanishi kwamba maeneo mengine ya dunia hapatakuwa na mitume na manabii, kwa sababu nao wataupokea ujumbe huu wa Eliya awamu ya 5 na wao watahubiri kwenye maeneo yao. Umeelewa vizuri hapa? Lakini hapa naonyesha focus ya Mungu kuelekea siku za mwisho. Umeelewa vizuri hapa? Focus ya Mungu iko wapi? Kwa sababu niliona na tazama, niliona kama vile ramani imeprintiwa katika printer za kiroho. Nikaona bango kubwa linashuka, alafu nikaona ile bango liko nusu. Umeelewa vizuri? Nikaona Amerika ya Kusini, nikaona Afrika, nikaona maeneo kama India, Asia ya Kusini. Alafu Bwana akaniambia ujumbe wangu wa mwisho, wateule wengi wako kusini mwa dunia. Kwa nini kaskazini walikwisha pokea ujumbe? Umeelewa vizuri eh? Kwa nini? Paulo alihubiri injili Asia akapeleka kaskazini Ulaya. Umeelewa vizuri hapa? Ireneo alitokea Ulaya kaskazini. Mnaelewa vizuri hapa? Martin alitokea Ulaya kaskazini. Kolumba alitokea Ulaya kaskazini. Naposema kaskazini simaanishi Ulaya kaskazini, namaanisha kaskazini ya dunia. Umeelewa vizuri? Martin Luther alikuwa Mjerumani, alitokea wapi? Kaskazini mwa dunia. Watu mnaelewa vizuri? John Wesley Mwingereza, kaskazini mwa dunia. William Marrion Branham Marekani, kaskazini mwa dunia. Kwa hiyo Afrika na eneo la kusini mwa dunia halikuwahi kupokea mjumbe. Ndiko Mungu akaniambia, niliwacha ujumbe wa 8 utoke kusini mwa dunia kwa ajili ya kumaliza wakati. Na ndio maana naambia hakuna nafasi nyingine tena. Ujumbe unaisha, bila shaka yote kanisa fani litaondoka moja wapo siku hizi. Wataelewa maendeleo vizuri. Naelezea juu ya Eliya awamu ngapi? Ya 5 anatokea wapi na kwa nini haya yanatokea katika mahesabu ya kiroho. Umeelewa vizuri? Ili watu waweze kulipata katika mahesabu wateule. Sasa andiko lingine linamhusu Eliya. Eliya awamu ya 5. Fungua Malaki sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 6. Malaki sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 6. Tusome ndugu yetu.
Malaki 4 mstari.
Malaki 4 mstari wa 4 mpaka wa 6. Tusome ndugu.
Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Sikiliza hapo. Anasema angalieni. Kwa kwanza anasema ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu juu ya amri na hukumu. Umeelewa? Angalieni, nitawapekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekee nani? Baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Sasa sikilizeni hapa. Tuliona William Marrion Branham Eliya awamu ya 4, sawa? Yeye ilimuhusu Malaki, na nataka niifafanue vizuri hapa. Yeye maandiko yake ni Malaki sura ya 4 mstari wa 5 mpaka ngapi? Wa 6 kipengele B. Umeelewa vizuri hapa? Umeelewa vizuri hapa? William Marrion Branham Eliya awamu ya 4, yeye ilimuhusu Malaki sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6 kipengele B. Wateule mnaelewa vizuri hapa? Lakini Malaki sura ya 4, umeelewa vizuri hapa? Mstari wa 5 na wa 6 kipengele A, hii hapa ilimuhusu Eliya awamu ya 3 ambaye ni Yohana Mbatizaji. Hii nilieleza kwenye zile series zingine. Umeelewa vizuri? Kwa nini hapa inasema hivi? Angalia hapa.
Hapa inasema hivi, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto. Na nilieleza kugeuza mioyo ya baba kuelekea watoto. Hii ilikuwa ni huduma ya Yohana Mbatizaji, na hii ni kwa mujibu wa Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 17. Hebu fungua ndugu yetu, tufanye haya marejeo ili watu waelewe kwa nini Eliya awamu ya 5 yeye ni Malaki sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 6. Ndio. Luka 1:17, hebu tusome.
Maandiko matakatifu yanasema, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatia waasi akili za wenye haki.
Amina. Hapo hapo kuwakatilia waasi. Bwana nzuri. Sasa ukisoma Malaki sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6a anasema naye ataigeuza mioyo ya baba. Ukisoma Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 17 unaona huduma ya Yohana Mbatizaji inataja kugeuza mioyo ya baba. Lakini kipengele B cha kugeuza mioyo ya watoto kuelekea baba zao haikutajwa kwenye Luka Mtakatifu sura ya kwanza. Kwa nini? Ilikuwa ni huduma ya William Marrion Branham. Umeelewa vizuri hapo? Umeelewa vizuri hapo? Kwa nini Yohana Mbatizaji alitokea kuigeuza mioyo ya baba? Mababa walikuwa ni wale wazee 12 wa Kiebrania waliopokea maagizo ya Mungu pale Musa alipokuwa juu ya mlima Horebu. Umeelewa vizuri? Wazee 12 wa kabila la Kiisraeli walikuwa mashahidi wa ule ujumbe. Umeelewa vizuri hapo? Baadaye taifa lilipozidi kuendelea wakaacha sheria za Mungu. Ilibidi Mungu sasa anamtuma Yohana Mbatizaji kama Eliya awamu ya 3 ili kuigeuza mioyo ya baba irudi, ili Mungu atoke kwenye lugha ya maumbo, mababa wa maumbo wale wa wakati wa Musa, kuja katika mababa wa kiroho. Umeelewa vizuri hapo? Ambao walikuwa kwa mfano michoro, ambao walikuwa ni mitume 12 kutoka kwenye makabila 12 ya Israeli, wale wazee 12 kuja katika mitume wangapi? 12 wa Agano Jipya. Ndio unaona sasa hapa anasema naye akaigeuza ile Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 17, naye ataigeuza mioyo ya baba ielekee watoto. Lakini William Marrion Branham alipotokea, huduma yake ilihusu kuigeuza mioyo ya watoto. Watoto ni wakina nani? Branham alipotokea, dunia haikuwa na mitume wala manabii. Mnaelewa vizuri? Na jana niliwaambia huduma yake ilikuwa ni mwaliko kuwaita watoto ambao ni mitume na manabii warudi jukwaani ili kutimiza huduma tano. Wateule, mnaelewa vizuri? Ili kutimiza nini? Huduma tano. Bila shaka yote. Kwa sababu wakati Branham anahubiri Injili, nilieleza kwamba hapakuwa na huduma za mitume na manabii. Kwa nini mitume na manabii walikuwepo? Mitume, manabii, walimu, wainjilisti, wachungaji walikuwepo kwenye kanisa lile la kwanza kutoka karne ya kwanza mpaka wastani wa karne ya 3 kwenda karne ya 4. Baada ya hapo dola ya Roma ilipoinuka na kuleta mafundisho ya miungu watatu ambao haikuwahi kuhubiriwa na mitume wa Kiebrania wala manabii. Kwa hiyo wakatumia nguvu ya dola ya wakati ule ya Kiroma, wakaanza kuwaua watu ili wakubaliane na fundisho la uongo. Watu wakakubali kufa kwa ajili ya jambo hilo. Baada ya hapo vipawa vikaondoka ndani ya kanisa, likatokea giza nene sana. Baadaye Mungu anamtuma Martin Luther kuanza kuleta nuru ndani ya kanisa. Luther alipotokea bado kulikuwa na huduma chache, zilikuwa wachungaji, wainjilisti na wahubiri. Umeelewa vizuri? Baadaye zikainuka huduma, alipotokea John Wesley bado zilikuwa na hizo huduma. Umeelewa vizuri? Mpaka kufika wakati wa karne ya 20, wakati Branham anaanza huduma, duniani kulikuwa na huduma yani zinazosikika zilikuwa ni wachungaji, wainjilisti, umeelewa, na walimu. Na pia kulikuwa na maaskofu, lakini maaskofu waliokosea, waliojipa vyeo nje ya maandiko. Umeelewa? Na hao walioanzisha walikuwa ni dola ya Roma ndio ilianzisha vyeo hivi vya kiaskofu nje ya mtiririko wa Biblia. Watu mnaelewa vizuri hapo? Mnaelewa vizuri hapo? Sasa Branham alipotokea ilibidi awageuze mioyo ya watoto warudi kwenye fundisho la mitume. Ndio maana alipotokea aliwalazimisha kwa njia ya ufunuo watu warudi katika fundisho la mitume. Umeelewa vizuri? Sawa sawa na maandiko yake yalikuwa yanachora hesabu ya huduma yake bila shaka. Umeelewa vizuri? Hii ni Malaki sura ngapi? Sura ya 4 mstari wa 5 mpaka ngapi? Wa 6 kipengele B. Umeelewa vizuri? Lakini Eliya awamu ya 5. Eliya awamu ngapi? Huyu ambaye tunazungumza habari zake. Yeye ni Malaki. Maandiko yake ni Malaki sura ya 4 Mstari wa 4 mpaka wa 6. Mpaka ngapi? Naomba hapa muelewe tofauti yake. Eliya awamu ya 5 yanamuhusu yote ni Malaki sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 6. Branham ilimuhusu huduma yake ni Malaki sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 6 kipengele B. Umeelewa vizuri?
Amen.
Yohana Mbatizaji Eliya awamu ya 4, amini Eliya awamu ya 3, umeelewa vizuri? Yeye alihusika na Malaki sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 6 kipengele A. Umeelewa vizuri hapo? Alafu unachukua na Malaki sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ulimuhusu nani? Eliya awamu ya ngapi? Eliya awamu ya 3. Wataelewa mfano. Lakini Eliya awamu ya 4, amini Eliya awamu ya 5, huyu ambaye tunamsubiri kutoka bara la Afrika. Yeye huduma yake inasimama kwenye Malaki sura ya 4 mstari wa 4, wa 5 na wa 6. Sasa nataka usome taratibu tulipate. Kwa nini Biblia inasema hivyo? Ndio.
Ikumbuke torati ya Musa mtumishi wangu.
Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu juu ya amri na hukumu. Kwa nini? Malaki sura ya 4 mstari wa 4 inamtaja Musa. Kwa nini? Eliya awamu ya 5 ujumbe wake ni lazima urudi katika michoro na maumbo yote ya Musa kuelekea siku za mwisho. Umeelewa vizuri hapa? Ambayo hicho hakimuhusu Branham. Ndio maana Branham hakuwa na ujumbe mraba. Umeelewa vizuri hapa? Kama vile Musa alivyokuwa ameweka mahesabu. Umeelewa vizuri hapa? Branham ujumbe wake ulikuwa unahusu imani, msamaha wa dhambi na Roho Mtakatifu. Ndio maana alizungumzia kwamba alikosoa fundisho la miungu watatu, akasema sio miungu bali Mungu ana ofisi tatu. Ya kwanza ni kama baba, baba inatangaza imani. Ya pili ni mwana, sawa? Mwana maana yake ni msamaha wa dhambi. Tatu ni Roho Mtakatifu ambao mtu atapokea uzima. Hizo ilikuwa ujumbe wa Branham. Ujumbe wa Eliya awamu ya 5 ni ujumbe wa Musa, lazima akusanye mambo yote yakae katika mraba. Sasa yeye anapata imani, msamaha wa dhambi, Roho Mtakatifu na mamlaka ili kanisa liweze kuondoka. Umeelewa hiyo?
Amen.
Ndio maana Biblia inasema hapo Malaki sura ya 4 mstari wa 4, ikumbukeni torati ya Musa. Sasa dunia wakati itakaposikia ujumbe wa mtu mmoja ambao Mungu atautumia mwili huo kuleta mahesabu na ujumbe wake unarudi kwenye michoro na maumbo yote kutoka pale mwanzo, chueni kabisa Malaki sura ya 4 mstari wa 4 itatimizwa duniani, na ikitimizwa jueni kabisa ni ujumbe wa siku za mwisho.
Amen.
Hamtanielewa leo wateule, taelewa mambo haya yatakapoendelea kufunuliwa na Roho bila shaka. Wateule mfano anasema ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu juu ya amri na hukumu. Angalieni brother, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuwa na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba. Sasa angalia Branham alipowaita watoto warudi jukwaani ili kupatikana huduma tano za mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Umeelewa? Eliya awamu ya 5 ujumbe wake ni kuwafanya hawa watoto ambao wamerudi kwanza wavae mafundisho ya kweli ya mitume wale wa Kiebrania ili wapate hadhi ya mfano wa kuitwa baba, lakini sio kwa maana ya kutamkwa, kwa maana ya ujumbe. Alafu hao wanaoitwa baba kwa maana ya ujumbe, sio kwa jina, kwa maana ya ujumbe wao, kwa sababu watakuwa wamerudi kuvaa vile viatu vya mitume 12 wa Kiebrania. Ndiko wawaendee watoto. Watoto ni wateule wa siku za mwisho. Hapo bila shaka yote haya yatatokea kuelekea siku za mwisho. Ndio maana unaona kabisa Eliya awamu ya 5, Malaki sura ya 4, 4, 5 na 6 yote yanamhusu. Yote yanamhusu yeye. Unaelewa vizuri hapa. Bwana alinifunulia mahesabu haya. Akaniambia Eliya awamu ya 5 haya yote yanamhusu. Lakini Eliya awamu ya 4 ilimhusu hii. Eliya awamu ya 3 ilimhusu hii. Lakini Eliya awamu ya 5 itamhusu ni yote, kuanzia Malaki sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 6 itamhusu Eliya awamu ya 5, ambao ujumbe wake bila shaka yote katika mahesabu ya kiroho lazima ujumbe wake ufanane na ujumbe wa Musa. Na niliwaambia ni lazima huyu awe anatokea Afrika kuyatimiza maandiko yale ya michoro.
Musa aliwafuata Waebrania Misri, na Eliya awamu ya 5 anatokea wapi? Misri, Afrika, kuleta ujumbe wa siku za mwisho. Na hii itatimizwa. Hii sasa na ile ambayo Yesu alisema Malkia wa Sheba alitoka katika pande za mwisho za nchi, na pande za mwisho za nchi ni Afrika. Umeelewa vizuri? Afrika ndio pande za mwisho za nchi. Akaenda kuiona hekima ya Suleiman, akamwambia hapa yuko aliye mkuu kuliko nani, ambao leo ujumbe wa mwisho ni mfano wa kumtafuta Malkia wa Sheba, Malkia wa Kush, ambaye bila shaka alitokea Afrika, na ujumbe wa mwisho utamkusanya kutoka Afrika kuyatimiza maandiko hii kumkamilisha bibi harusi kabla ya unyoko wa kanisa, kwa ajili ya kwenda kwenye karamu ya mwana kondoo miaka 3 na miezi 6. Baada ya hapo tutakwenda Yerusalem na mfalme, kama vile Malkia wa Sheba alivyokwenda Yerusalem kusikia hekima Suleiman, nasi tutakwenda kusikia hekima ya mfalme mashuhuri Yesu, Mungu mfunuzi wa mambo. Wote mnaelewa vizuri hapa? Mnanipata vizuri katika mahesabu? Mmeelewa vizuri? Maandiko yanamhusu Eliya awamu ngapi? Eliya awamu ya 5 bila shaka yote. Wote mnapata vizuri? Mmeelewa vizuri hapa? Twende sasa maandiko mengine ambayo yanamhusu Eliya awamu ya 5. Eliya awamu ya 5. Sio na shaka na muda na uangalie vizuri, sawa? Yes. Sio na shaka. Na utazama vizuri sana. Twende kwenye Eliya awamu ya 5 na maandiko ambayo yanahusu huduma yake. Umeelewa vizuri? Yes. Bila shaka yote. Fungua kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Huduma ya Eliya awamu ya 5, Mathayo Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hebu tusome ndugu yetu.
Na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Hapo hapo Yesu, maandiko yanasema baada ya siku 6 Yesu akaenda wapi? Hebu rejea tena, anza moja hapo. Kuna kitu nataka niangalie. Wewe endelea kusoma.
Na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akawaambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo.
Hapo hapo. Hapo hapo panatosha. Fungua kitabu chako pia, kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 9, sawa? Sura ya 9. Anza na mstari wa 28 mpaka wa 36. Hebu tusome.
Baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Lakini katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta.
Hapo hapo. Nataka hapa wateule, Biblia ni siri. Wasomaji wa maandiko wanafikiria kwamba Biblia huwa imekosea. Umeelewa vizuri? Kuna watu huwa wanayasoma sasa, si hapa hii inakosana na hii. Mbona Mathayo anasema hivi huku anasema hii? Wewe sio nabii. Umeelewa vizuri? Usifuate maandiko, yaache yakae kwenye anwani zake ambayo Mungu aliyaweka katika mahesabu. Sasa angalia wateule. Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Maandiko yanasema baada ya siku 6, baada ya nini? Baada ya siku 6, siku ya 7 Bwana mfalme alikuwa juu ya kilele cha mlima. Twende taratibu wateule. Hapa mtaelewa Mungu ni fundi wa mahesabu, mfunuzi. Na hapa na waonya wasomaji wa maandiko. Mathayo, Luka, Yohana Na Luka. Umeelewa vizuri? Yeye na Marko ni vitabu vya kinabii. Huwezi ukakimbia kimbia. Umeelewa vizuri? Huku Mathayo anawaambia baada ya siku 6, siku ya 7 anaitaja siku ya falme akiwa juu ya kilele. Luka Mtakatifu 9 mstari wa 28 mpaka wa 36 anasema baada ya siku 8. Rudia tena ndugu yangu, tulipate vizuri. Ndio.
Baada ya maneno hayo yapata siku 8.
Hapo hapo. Baada ya maneno hayo yapata siku, hapa muone 7 na 8, hamuioni? Umeona hii? Bwana atakuwa juu ya kilele cha mlima, atajifunua duniani kwenye nyakati ya 7 ya kanisa katika tukio la 8 la Eliya awamu ya 5. Narejea tena. Mmeona 7 kwa 8 hii? Zilificha siri. Yesu ni Mungu wa ufunuo, ni Mungu wa namba. Ana kitu kinaitwa prophetic numbers, namba za kinabii. 7 akisema nyakati 7 za kanisa, atakuwa juu ya kilele cha mlima. Katika tukio la 8, Yesu lazima atabadilisha sura yake ili dunia imtambue kwamba yeye ndiye Mungu mkuu. Ndio maana ujumbe wa mwisho unasema Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, Yehova wa wakati wote.
Amen.
Wateule, maandiko haya yanatimizwa leo. Maandiko haya yanatimizwa leo. Yesu anabadilisha huduma akiwa juu ya kilele cha mlima. Alafu maandiko yanasema akatokewa na Musa na nani? Na Eliya. Rudi kwenye Malaki sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 6. Mtakapoona huduma ya mtu, ujumbe wake unaenda kugota kwa Musa ili kutimiza zile escort mbili za mfalme Yesu. Kabla hajajifunua duniani, lazima Musa na Eliya ujumbe wao uumane pamoja, umtabiri Yesu kuleta ufunuo wa siku za mwisho. Wateule, maandiko haya leo yanatimizwa mbele yetu.
Amen.
Bila shaka yote. Bila shaka yote maandiko haya yanatimizwa leo katika injili ya watu wa mataifa. Yesu alikuwa juu ya kilele cha mlima. Haswa leo ndio haswa yupo. Yesu anabadilisha sura. Umeelewa vizuri? Anatokea na Musa na Eliya. Ujumbe wa siku za mwisho, Malaki sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 6. Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru juu Horebu, kule Horebu umbali wa mita 2282, kule juu kileleni. Kumbukeni hicho kile, wakati nikiwa juu ya kilele niliongea na Musa. Hapa Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 28 mpaka 36, akiwa tena juu ya kilele cha kiroho, mlima wa kiroho. Umeelewa vizuri? Yesu anajifunua vile vile na akionyesha huduma mbili, huduma mbili. Leo mtakapomwona Eliya awamu ya 5 atatokea duniani, ujumbe wake unaumana na Mungu kutimiza, umeelewa vizuri, vile vilele vya milima, umeelewa vizuri, kwa njia ya michoro kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho. Mkiona tukio hilo jueni muda fulani umekwisha. Ndio maana anwani kuu leo, Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, Yehova wakati wote. Kabadilisha sura. Mwenye masikio na asikie. Ni Yesu anazungumza bila shaka kuelekea siku hizo mwisho.
Amen.
Niliwaambia ujumbe wa siku za mwisho ni ujumbe utakaoonyeshwa moja kwa moja na utimilifu wa maandiko yakitimia. Na hii ilimkuta hata Yesu wakati anawasomea anasema maandiko haya yametimizwa leo masikioni mwenu. Bila Luka Mtakatifu sura ya 4 kuanzia mstari wa 17 akasoma, Roho Bwana yu juu yangu, akaeleza yote, akafanya maandiko haya yametimizwa. Hebu rudi pale Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 17 nafikiri mpaka 19. Hebu nisomee. Naeleza mambo haya wateule, ni maandiko yanatimizwa duniani leo kuelekea siku za mwisho. Ndio mteule.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho, Akaanza kuwaambia, leo maandiko hayo yametimizwa masikioni mwenu.
Hapo hapo leo maandiko haya yametimizwa, maandiko kwa masikioni mwenu leo yametimizwa katikati yetu. Yesu akifunua mambo yale yale anasema alikuja kuutangaza mwaka wa Bwana. Na mwaka wa Bwana ni upi? Umeelewa vizuri hapa. Mwaka wa Bwana sio miaka hii ya Mark Gregory, umeelewa vizuri, wa kalenda za ulimwengu wa sasa. Mwaka wa Bwana ni ule ufunuo wa ule mraba ambao Yesu aliuanzisha pale Yerusalemu. Alafu auanze kuufungua kuelekea katika mataifa yote ya dunia. Alafu mwishoni atauunga utakaye mra. Ndio maana leo unaona Mathayo 20, Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8 unatimizwa. Na ujumbe wa Eliya awamu ya 5 lazima ujumbe wake ufanane na ujumbe wa Musa, ambao ujumbe ni mraba bila shaka yote. Watu hilo mnaelewa? Ni siku za mwisho Yesu anarudi. Narudia tena, maandiko haya yametimizwa masikioni mwetu hivi leo.
Amina.
Bila uzuri. Bila shaka yote yametimizwa. Haya yametimizwa kwetu bila shaka yote. Tutaenda taratibu ili tuweze kupata. Naenda pia na kuangalia muda bila shaka yote. Yes. Sasa maandiko mengine yanamhusu Eliya awamu ya 5. Bila pata nzuri. Eliya awamu ya 5, hebu fungua kitabu cha Nabii Ezekieli. Bila nzuri. Nabii Ezekieli sura ya 43 mstari wa 9, wa 10 na wa 11. Sikiliza vizuri sana mteule wa Bwana. Sikiliza vizuri sana. Kuna siri iko hapo. Umeelewa vizuri? Kuna siri iko hapo. Kama ulivyoiona kwenye Mathayo Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 28 mpaka wa 36. Hapa pia kuna siri inatimizwa katikati yetu moja wapo ya siku hizi. Bila shaka tusomee hiyo ndugu yetu. Ezekieli sura ya 43 mstari wa 9, wa 10 na wa 11. Ndio.
Basi sasa wayaondoe mambo yao ya kikahaba na mizoga ya wafalme wao yawe mbali nami, nami nitakaa kati yao milele. Na wewe mwanadamu, waonyeshe wana wa Israeli nyumba hii, ili wayatayarikie maovu yao na waipime hesabu yake, na ikiwa wameyatayarikia yote walioyatenda, waonyeshe umbo la nyumba na namna yake na matokeo yake na maingilio yake.
Hapo hapo. Ewe mwanadamu, wakiyatarakia maovu yao waonyeshe umbo. Waonyeshe nini? Nini wateule?
Umbo.
Hili hapa mnaolisikia kila siku tunahubiri. Ezekieli 43 9, 10 na 11 inatimizwa kuelekea siku za mwisho. Mungu alitabiri, na niliwaambia Biblia inapotaja mwanadamu, wakati Mungu anamwambia Ezekieli, Mungu alitumia umbile la Ezekieli kutabiri huduma ya nabii wa siku za mwisho Eliya awamu ya 5. Taonyesha hii kitu. Eliya awamu ngapi? Ya 5. Bila shaka. Bila shaka. Eliya awamu ya ngapi? Ya 5. Anasema mwanadamu wakiatarikia maovu yao waonyeshe umbo hilo. Umbo hilo ni lipi? Ni mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Wateule mnaelewa zile?
Amen.
Na maingilio yao. Maingilio ya nini? Mwenye uhai mfano wa simba, mkono wako wa kuume. Paulo na Ireneo waliingia. Wateule mnaelewa zile?
Amen.
Upande wa ndama chini ya mraba wako, Martin na Columba waliingia na watu wao wa zama yao. Mkono wako wa kuume wa kushoto, mwanadamu mwenye uhai mfano mwanadamu, Martin Luther na John Wesley waliingia kwa saa zao na watu wao. Na upande wa juu, upande wa tai, tai ni Eliya awamu ya 4, William Marrion Branham na Eliya awamu ya 5, na wao wataingia kwa upande wa ufunuo wa saa zao. Ndio maana niliwaambia ujumbe wa mraba hauko kwenye rekodi yote ya dunia. Ni Mungu aliuficha kwa maandiko mpaka wakati wa siku za mwisho. Ezekieli 43 mstari wa 9 wa 10 mpaka 11. Maandiko haya yanatimizwa katikati yetu leo.
Amen.
Mungu na awabariki.
Mwenye masikio na asikie. Bila shaka sijamaliza ujumbe, sijamaliza. Mimi nimemaliza nukuu. Uelewa vizuri. Hizo nukuu zinakaa kwenye ufalme. Muda wangu uko hapa bado naangalia. Bado. Uelewa vizuri hapa. Bila shaka yote. Kwa hiyo tunaeleza habari ya Ezekieli sura ya 43. Umeelewa vizuri? Sura ya 43 mstari wa 9, wa 10 na wa 11. Lakini pia maandiko nabii huyu Eliya awamu ya 5 pia huduma yake itaonekana pia kwenye Ezekieli sura ya 41 mstari wa 16 mpaka wa 18. Hapo tafuta hiyo Ezekieli 41 16 mpaka 18. Lakini nataka nieleze hapa. Wakati Mungu anamwambia Ezekieli mwanadamu, Mungu alikuwa azungumze na Ezekieli. Umbo hili Ezekieli hakuweza kuwaonyesha Waebrania wakati ule. Mungu alikuwa anaficha, anamtaja nabii mwana wa Adamu. Bila uzuri. Mungu atakapotumia mwili ili kuleta akili ile ya ufunuo wa Roho, kuleta ufunuo dhahiri wa siku za mwisho. Bila uzuri hapo. Ndivyo sasa Mungu alikuwa anachora michoro hii kumwelezea Eliya awamu ya 5. Bwana damu. Mwana wa damu. Mwana wa damu atatokea tena duniani moja wapo siku hizi. Umeelewa vizuri? Mwana wa damu atatokea tena bila shaka yote. Kama vile Mungu alivyotumia mwili wa Branham. Bila shaka kuelekea siku za mwisho Mungu atatumia mwili huu wa Eliya awamu ya 5 kuleta siri zake kuelekea siku za mwisho. Umeelewa vizuri hapa? Twende vizuri hapa mnaweza kulipata vizuri. Ndio. Ezekieli 41 mstari wa 16 mpaka 18. Hebu tusome ndugu yetu.
Na vizingiti na madirisha yaliyofungwa na baraza za pande zote za orofa zile tatu zilizokikabili kizingiti zilitiwa mabamba ya miti pande zote, na toka chini hata madirishani. Nayo madirisha yamefunikwa na mpaka juu ya mlango hata nyumba ya ndani na nje, na juu ya kuta.